Wakati tunaendelea, ni kukumbusha mambo machache. Nilikupa tafsiri ya uaminifu kwamba ni kutekeleza jambo fulani kwa kufuata maelekezo. Maana yake ni utiifu ambao ndani yake unafuata maelekezo. Na tuliona kwamba mtu anaweza akawa ni mtiifu lakini sio mwaminifu. Unaweza ukawa ni mtiifu kabisa, aidha kwa kazi unayofanya, kwa bosi wako, kwa kanisa, kwa kiongozi wa idara uliopo, ukawa ni mtiifu lakini sio mwaminifu. Na tulimuona mtu anaitwa Anania pamoja na mkewe, walikuwa ni watiifu kwa sababu walipopewa maelekezo ya kwenda kuuza mali walizo nazo walete thamani kanisani, walifanya kama walivyoambiwa. Lakini kitu kimoja walichokifanya hawakufanya kwa uaminifu. Biblia inatuambia kwenye Matendo sura ya 5 ya kwamba wakazuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja walichokiuza. Kwa hiyo walikuwa ni watiifu lakini sio waaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa ni watiifu lakini sio waaminifu. Na tumeona mambo machache ya kwamba uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Lakini pia nimekuambia kwamba uaminifu ni kama ngazi inayotumika kuwapandisha watu katika madaraja mengine ya kimaisha. Kwa sababu kuna namna fulani Mungu anatamani tuwe tunapanda katika ngazi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, katika kumtumikia yeye, katika familia zetu, katika kila eneo ambalo Bwana ametuita, anatamani tusibaki pale kwa muda mrefu. Lakini miongoni mwa ngazi, miongoni mwa vitu ambavyo Biblia inatueleza ya kwamba vinaweza vikafanyika kama ngazi ya kutupeleka katika nafasi zingine za juu ni uaminifu. Biblia inasema maana hakuna ambaye atakupa mali yako iliyo ya kwako kama hukuwa mwaminifu kwa mali za watu wengine. Kwa hiyo ukitaka Mungu akupe mali zako, akupe nyumba yako, akupe ndoa yako, ni lazima uwe mwaminifu katika mali za watu wengine. Na tulisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10. Naomba nisome tena hapo kwa dakika chache kabla tujaendelea. Luka 16 mstari ule wa 10. Biblia inaposema ya kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliyedhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Lakini mstari wa 12 unasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwa hiyo unaona kabisa kabla Mungu hajakupa mali yako mwenyewe, atakupitisha kwenye mali za watu wengine. Kabla hajakupa kampuni yako mwenyewe, atakupitisha kwenye makampuni ya watu wengine, ili ya kwamba acheki kiwango cha uaminifu wako, itumike kama ngazi ya kukupeleka katika kumiliki au kukumilikisha yaliyo ya kwako. Kwa kuna uhusiano kati ya kumiliki vitu vyako, kumiliki mali na uaminifu. Kuna uhusiano uliopo kati ya kumiliki mali na uaminifu, kwa sababu Biblia inasema kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, maana yake kuna namna Mungu atakupitisha kwenye mali za watu wengine. Ukikosa kuwa mwaminifu pale, kuna namna fulani ya kwamba utakosa kumiliki yaliyo ya kwako. Lakini pia nilikuambia jambo la msingi kwamba katika ulimwengu wa wanadamu, in the realm of men, ulimwengu huu wa wanadamu, uaminifu unatumika kama sarafu ya kununulia vitu vya thamani. Uaminifu unatumika kama sarafu ya kununulia vitu vyenye thamani. Na nilikupa mfano, kuna watu wamekuja hapa mjini, hawana ndugu hapa mjini, hawana mitaji, hawana elimu yote ya kuajiriwa kwenye makampuni, hawana. Lakini wamekuja na mtaji unaoitwa uaminifu. Wakaaminika tu na watu, na kwa sababu wameonyesha kiwango cha juu cha uaminifu, wakaanza kukabidhiwa mali zenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa wanadamu uaminifu unatumika kama sarafu ya kununulia vitu, vyenye thamani. Lakini kama katika ulimwengu wa wanadamu unatumika kama sarafu ya kununulia vitu, ni zaidi sana katika ulimwengu wa roho. Ni zaidi sana, kwa sababu Mungu anatafuta watu waaminifu ili apate kuwakabidhi siri zake. Kuna siri zinaitwa siri za ufalme wa Mungu ambazo Mungu hamkabidhi kila mtu. Asubuhi nilikuambia Mungu anampenda kila mtu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Lakini inapokuja swala la uaminifu au la kuamini watu, Mungu hamwamini kila mtu. Kuna watu ambao Mungu anawaamini kulingana na mazingira waliojiwekea. Kuna watu ambao Mungu anawaamini, na nimekupa mfano, hata Yesu mwenyewe kati ya wanafunzi 12 aliowachagua, kuna nafasi ambayo alikuwa anawaonyesha, kuna vitu ambao kuna wanafunzi maalum ambaye alikuwa anawaonyesha. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 17 tuliona pale Yesu alivyopanda mlimani, lakini alipanda na wanafunzi watatu tu, wanaitwa Petro, Yohana na Yakobo. Wale wengine 9 wako wapi? Hakwenda nao. Kwa nini? Kuna namna fulani hawa watatu waliaminika sana na Yesu kuliko wale wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata Yesu atakapokuja, atakuja kulichukua kanisa ambalo limetakaswa kwa damu yake, kanisa ambalo limekuwa na uaminifu. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hiyo ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Na mchana wa leo angalau kwa dakika chache ni kuonyeshe maeneo muhimu unayohitajika kuwa na uaminifu. Maeneo machache unayohitajika kuwa na uaminifu. Maeneo muhimu unayohitajika kuwa na uaminifu kama unahitaji kuwa mtu mwenye matokeo makubwa katika nyakati hizi za mwisho. Haina maana kwamba haya ni maeneo pekee, lakini haya ni maeneo muhimu sana. Ukitaka kuwa ni mtu mwenye matokeo, ukitaka kuwa na kizazi chenye matokeo, kama kanisa linataka kuwa na matokeo katika nyakati hizi ambazo Mtume Paulo anamwandikia Timothy, anamwambia zitakuwa ni nyakati za hatari. Kuna maeneo ambayo unahitajika kuwa na uaminifu mkubwa. Tunapozungumza habari ya uaminifu, maana yake ni kufanya kama yanayotakiwa kufanywa kwa usahihi. Maeneo muhimu unayohitajika kuwa na uaminifu kama unahitaji kuwa mtu mwenye matokeo makubwa. Nitakutajia hayo maeneo, alafu tutaenda kuangalia machache, kwa sababu hayo maeneo ni maeneo ambayo Mungu anatumia kama channel ya kupitisha siri zake. Nilikuambia Jumapili iliyopita, ukiona watu wanapanda katika ngazi mbalimbali za kimaisha, uwe na uhakika kwamba kuna siri wanazozijua ambazo wewe huzijui. Inawezekana ni siri zinazotoka kwa Mungu, na inawezekana pia inakuwa ni siri zinazotoka kwa shetani, kwa sababu hata shetani anatafuta watu waaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona watu wanafanya mambo makubwa katika nyakati hizi, kuna siri wanazozijua, na hizo siri Biblia inasema zipo kwa mchao Mungu. Jambo la kwanza unalohitajika kuwa na uaminifu, jambo la kwanza ni katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni eneo la maombi. Ni katika eneo la maombi. Eneo la pili ni eneo la kulisoma neno. Eneo la tatu ni eneo la mahusiano, relationships. Lakini eneo la nne linaitwa eneo la kupeleka au kuhubiri injili. Na eneo la tano ni eneo la utoaji wa sadaka. Na katika nyakati tunazoishi, haya maeneo ni maeneo ya msingi, kwa sababu ni maeneo ambayo Mungu anapitisha siri zake kwa habari ya kuliandaa kanisa kwa unyakuo. Kwa eneo la kwanza nililokuambia ni eneo la maombi. Eneo la maombi. Watu wengi, nataka nizungumze angalau kwa dakika chache kuhusu swala la maombi, kwa sababu tumefundishwa mara nyingi ya kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Mazungumzo. Hiyo ni tafsiri, lakini inaweza ikawa na mapungufu ndani yake. Kuna vitu nataka uone mchana wa leo ya kwamba swala la maombi ni miongoni mwa vitu ambavyo Biblia imezungumza sana. Na ukiona Biblia inazungumza kwenye jambo moja mara nyingi, ujue ni miongoni mwa mambo serious ambayo kama hautakuwa mwaminifu kwenye kufuatilia na kuyafanya, kuna ngazi fulani ya kimaisha ambayo hautakaa ufike. Sasa kwenye Biblia swala la maombi limezungumziwa mara nyingi na limefundishwa kwenye madhabahu na kwenye maeneo mbalimbali mara nyingi. Kwa nini swala la maombi limesisitizwa sana kwenye Biblia? Angalau nataka nikupe kazi nne ambazo Biblia imefunua kuhusu maombi. Yeye unapozungumza habari ya maombi, kuna kazi nne maalum ambazo Biblia imefunua ya kwamba mtu ambaye anajihusisha kwenye maombi kuna mambo manne makubwa ambayo yanatokea. Mambo manne. Uaminifu ni zaidi ya kutii. Anania na Safira walitii kutoa sadaka. Walitii kutoa sadaka, lakini hawakuwa waaminifu.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uaminifu kwenye eneo la maombi, ni maeneo ambayo ukiwa mwaminifu kwenye ile eneo, nitakuonyesha hata katika maisha yangu binafsi. Baada ya Mungu kunifundisha haya mambo, wengine tuna historia ngumu sana ambayo hata tukikueleza hapo unaweza ukaogopa. Tuna historia ngumu sana, lakini kwenye eneo hili la maombi kuna namna fulani Mungu alinifundisha katika kona nyingine, na niliona ya kwamba kuna mambo manne makubwa ambayo yanakuwa yanafanyika pale. Lakini kabla hatujaangalia mambo manne, hebu fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, nikusomea angalau mistari michache. Mistari michache. Biblia inasema hivi kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo anazungumza habari ya kusumbuka. Kuna watu wanasumbuka, lakini anatoa tahadhari kwamba msijisumbue. Katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Lakini Mathayo sura 26 mstari wa 41, nataka angalau nikuonyeshe mistari michache. Mathayo sura 26 mstari wa 41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Haya ni maneno ya Bwana Yesu, anazungumza na wanafunzi wake kwa sababu wanafunzi wake walikosa uaminifu kwenye kuomba. Kwa nini Yesu ameambia kaeni hapa, ombeni pamoja nami? Alafu mimi akasogea mbele akaanza kuomba. Biblia inasema wanafunzi walilala. Nini kilitokea? Maana yake walishindwa kuwa waaminifu kwa vitu ambao waliambiwa. Alafu cheki Yesu anawaambia kitu gani? Anawaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Maana yake kuna majaribu yanaweza akaja kwenye maisha ya mtu, si kwa sababu ametenda dhambi, ni kwa sababu hajaomba. Kwa hiyo kumbe maombi yanaweza akatumika kuzuia majaribu. Yesu anawaambia hapa. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikosa uaminifu kwenye kuomba kwa sababu Yesu aliambia kesheni pamoja nami muombe. Alafu akasogea mbele akaanza kuomba. Alafu kilichotokea wanafunzi wakalala. Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Lakini Biblia imesisitiza swala la maombi mara kwa mara. Hata Yesu kwenye Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anawaambia ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa nini anawaambia? Maana yake kuna vitu vinakatisha tamaa. Kuna aina fulani ya mazingira ambayo yanaweza kukukatisha tamaa. Lakini anasema pamoja na kwamba kuna haya mazingira, lakini endeleeni kuomba, msikate tamaa. Msikatishwe tamaa kwenye swala la kuomba. Usipoteze uaminifu kwenye swala la kuomba. Usipoteze uaminifu katika swala la kuomba. Sasa tuangalie angalau kwa dakika chache kwa nini Biblia inasisitiza sisi tuombe. Kuna nini? Kuna mambo manne makubwa ambayo tunayapata tunapojihusisha kwenye maombi. Kwa jambo la kwanza ambalo maombi yanafanya ni kumbadilisha mtu. Jambo la kwanza, lazima atabadilishwa. Kitu gani kinabadilika? Mitazamo yake itabadilika. Maisha yake kiujumla yatabadilika. Kuna namna fulani huyu mtu atabadilishwa. Na hilo eneo la kubadilishwa halipo darasani. Utu wa ndani ubadilishwa kwa kwenda kukaa kusoma physics na biolojia. Unakaa kwenye eneo la maombi, eneo la siri la maombi, the secret place of prayer. Ndio eneo ambalo ukikaa pale kwa uaminifu utabadilika. Ndio maana kuna watu wenye historia ya kuwa ni majambazi, lakini baada ya kuwa waaminifu kwenye ile eneo wakabadilishwa. Luka 9:28 na 29, maandiko yanasema baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Unacheki hiyo scenario ya Yesu tena kuwaamini hao wanafunzi watatu. Akawachukua watatu tu. Naendelea kuonyesha kwamba Yesu aliwaamini hao watu, lakini pia anajaribu kuwa train, kuwaonyesha namna ambavyo mambo yanatakiwa yawe. Biblia inasema akawachukua akapanda nao mlimani ili kuomba. Cheki mstari wa 29. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Akiwa katika kuomba, huyo ni Yesu mwenyewe. Akiwa katika mlimani alipokuwa anaomba, kuna vitu vikaanza kubadilika. Kuna vitu vikaanza kubadilika. Biblia inasema akaanza kumetameta, mavazi yake yakawa meupe. Alipoanza kuomba. Maana yake maombi yana uwezo wa kumbadilisha mtu, ya kuondoa ule udhaifu uliopo ndani yako. Wewe uliye dhaifu ukawa mtu ambaye ni strong.
Jambo la pili, kwenye maombi ndipo tunapopata mahitaji yetu. Biblia inaposema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, anazungumza habari ya maombi, anatoa wito wa maombi. Kwa hiyo kama una kitu ambacho unakihitaji, ni katika eneo la maombi yenye uaminifu ndipo yanapofunuliwa. Ni kitu gani ambacho unakitaka? Hebu fungua kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, sio mtayapokea. Inawezekana una agenda ulizonazo, lakini ni maombi pekee yenye uaminifu ndani yake ndiye analeta matokeo ya kile jambo ambalo unaliomba. Na katika eneo la maombi ndilo eneo ambalo Biblia inasema kwamba tunayapokea, sio tutayapokea. Ile tu kwamba umekuwa na moyo wenye uaminifu ndani yake wa kuomba kwa habari ya jambo fulani, inatakiwa uamini ya kwamba unapotoka kwenye eneo la maombi, iwe ni kwenye madhabahu, iwe ni kwenye chumba chako, uondoke na imani ya kwamba umeshayapokea. Kuna udhihirisho unaofuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja kwenye maombi, agenda ambazo unazo mbele za Bwana, umekuja kwa uaminifu, unaomba kwa habari ya kazi, unaomba kwa habari ya ndoa, unaomba kwa habari ya uchumi wako. Unapokuja hapa uwe na imani kwamba umeshayapokea, kwa sababu Biblia inasema mnayapokea at the same time unapokuwa kwenye maombi. Kwa hiyo kazi ya pili ya maombi ni eneo ambalo linatumika katika kuomba Mungu aingilie kati na kutupa mahitaji yetu. Eneo la maombi pia ni eneo la kuzungumza kwa mamlaka tuliyopewa kufuatana na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Unaweza ukazungumza na vitu. Unasikia nilichosema? Kwa hiyo unaweza ukazungumza na condition unayopitia. Unaweza ukazungumza na hali ya ndoa unayopitia. Unaweza ukazungumza na hali ambayo watoto wako wanapitia kwenye eneo la maombi. Kwenye biolojia tumefundishwa ya kwamba kuna viumbe hai na viumbe ambavyo haviko hai. Lakini kuna ngazi ambayo katika ulimwengu wa roho vitu vyote vipo hai. Inategemea anayezungumza ni nani. Magonjwa yana masikio, ardhi ina masikio. Ayubu 22:28 Biblia inasema hivi ya kwamba nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa bahati mbaya Biblia ya Kiswahili haijaweka vizuri hilo neno, kwa sababu kwenye Kiingereza anasema thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Anazungumza habari ya kutoa amri kwa jambo fulani au kutoa tangazo, the decrees and declaration, kutoa matangazo au kutoka matamko kwamba hii hali ni ya mwisho. Unazungumza na condition, kama ni ugonjwa unazungumza nao, kama ni umaskini unazungumza nao, kama ni hali fulani ya mafarakano kwenye ndoa, shetani ameweka uwekezaji kwenye ndoa, uwekezaji wa mafarakano, unazungumza na hiyo hali kwenye eneo la maombi. Oh, sitaingia 2024 na haya madeni, sitaingia 2024 na hali niliyo nayo na watoto wangu wakiwa hivi, sitaingia. Ni maneno ambayo anaongea mtu ambaye ndani yake amejaa imani. Jambo la nne ni katika kuondoa upinzani au mashambulizi. Ni katika kuondoa upinzani na mashambulizi ya kila namna. Tunakutana na mtumishi Paulo, anakiri, cheki vizuri hapa anachosema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Anasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo. Anataja kabisa kwamba ni Paulo. Anasema tulitaka kuja kwenu mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Kwa hiyo shetani anaweza akakuzuia usifike katika ngazi fulani ya kimaisha. Shetani anaweza akakuzuia ukabaki katika hali hiyo ulionayo kwa muda mrefu. Paulo anakiri kwamba shetani anaweza akamzuia mtu. Lakini habari njema ni kwamba neno la Bwana linasema katika Warumi 8:37, katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna ushindi ambao tunao. Anaweza akakuzuia kwa muda. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Maana yake kuna ngome zinaweza zikasimama kukuzuia.
Unavyoelekea katika destiny yako, katika hatima yako, kunakuwa na upinzani unaweza ukatokea. Wakati mwingine kuna mageti au kuna malango yanaweza akawekwa kukuzuia. Lakini habari njema ni kwamba anayejihusisha kwenye maombi haya, maombi ya kuhakikisha anaondoa upinzani, hayo mageti si tu kama yanafunguliwa, lakini hayo mageti yanavunjika. Ili ya kwamba yakishavunjika, kizazi kinachokufuata, watoto wako hawatateseka kuja kutafuta funguo za kupita pale, maana tayari umeshaondoa upinzani, tayari umeshaondoa ilo geti lilokuwa linakuzuia.